Jina la CPwaa ni moja kati ya wasanii ambao waliwahi kufanya vizuri sana katika tasnia ya Bongo Flava, especially katika ile aina ya mziki wa Crank, right?
True that, of course, pia anaweza kurap, anaweza kuimba. He's multi-talented artist. Amefanya mziki wa Crank kwa muda mrefu, akaja akafanya trap music, akachukua break ndefu sana zaidi ya miaka 5 nadhani katika muziki wa Bongo Flava.
Yeah,
He's back again right now. Anasema kwamba huu ni muda sahihi wa yeye kutoa ngoma. At the same time anampa shout out Chin Bees, mzee wa Pepeta kababa ye.
Chimbi.
Anasema kwamba ni miongoni mwa wasanii ambaye amefata nyayo zake, nyayo za CP.
Yeah.
Tunaye kwenye ENEWZ.
Chin Bees I think kwa sasa hivi ndio ameshikilia usukani. Yeah, he's working hard na afanyi kwa sababu ni mziki ambao unapita sasa hivi, ni kitu ambacho anakipenda. Yes.
Na pengine Chin Bees amejitutumua kifua mbele kusema kwamba yeye labda ndo mkali wa hizi staili. Wewe unasemaje brother?
Simpingi kwa sasa hivi, lakini unajua kwenye kila kingdom kunakuwa kuna warisi na kuna wale wafalme. Mimi I'm still the godfather. Kwa hiyo itabaki kwa hivyo, lakini siwezi kusema kwamba siwezi kuwapa credit watu wengine ambao wanakuja. Sisi tulichonga barabara, wao wanaendeleza kuijenga lami, lakini I like what he's doing.
Kitu gani anatakiwa azingatie?
Ni ku maintain the momentum ambayo anayo kama hivyo. Si focus sana kwenye trap kila siku, lakini yeye ninavyomjua ni mtu ambaye yuko flexible, anaimba, ana rap, anafanya nini nini. Kwa hiyo aendelee kukaza, na unajua trap pia ni muziki ambao uko una change kila siku, so naye awe flexible ku change as the game change.
Swali langu tu moja ambalo lina hofu ndani yake ni kwamba pengine unaporudi kwenye mziki na mziki ukakuchukua ukarudi nao pamoja, kwa maana kwa mafanikio, utaacha shughuli zako unazozifanya na utabezi kwenye mziki
Hiyo ndo target kubwa kusema kweli. Nimeamua kupunguza kwa sababu nilikuwa mtu wa kushika huku na huku. Nimeamua kupunguza baadhi ya vitu. Muziki ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa vile vitu vingine ambavyo nilikuwa nataka kujaribu labda kwa ajili ya tamaa au kwa ajili ya kujaribu kuona inakuwaje, naachana navyo, nabaki kwenye the true me ambao ni music.
peke yake
Yes, na ujasiriamali ambao unaendana, unashirikiana na muziki.
na wala sio ofisini masaa 8 yale 9.
Kwenye kompyuta kuanzia asubuhi mpaka usiku, unakosa muda studio, unaitwa kwenye interview huwezi kwenda, shows zinakupita. Hapana, no.